Kuna swali ambalo wakina mama wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba je, unaweza kuona dalili ndani ya siku 5 tokea umekutana na mwanaume, ndani ya siku 3 au ndani ya siku 1? Jibu ni hapana. Na naeleza hivi kwa sababu gani? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Mara baada ya mama kuweza kutoa yai, na endapo mama huyu amekutana na mwanaume, anapokuwa amekutana na mwanaume, mbegu huwa zinasafiri kwa muda wa dakika 30 mpaka masaa 2 kufikia yai ambayo limetolewa, ambayo lipo kwenye mirija ya mji wa uzazi. Na mara baada ya kujikutana, huwa zile mbegu zinarutubisha lile yai, huwa inafanyika ndani ya masaa 24. Mara baada ya masaa 24, kijusi huwa kinatulia kwa muda wa masaa 30, sawa na siku moja na masaa 6, na baadaye kinaanza kugawanyika. Kitatoka kwenye seli 2 kwenda kwenye seli 4 ambayo ni kwa muda wa siku moja, kutoka kwenye seli 4 kwenda seli 8 inachukua siku moja, na kutoka kwenye seli 8 kwenda 16 ambayo inatengeneza morula inachukua siku moja. Kuanzia siku ya 4, siku ya 5 ndipo ambapo ile morula inasafiri kwenda kwenye mji wa uzazi na inaendelea kuwa inakuja kuitwa blastocyst. Blastocyst ndio ambayo sasa inaenda kujishikiza kwenye mji wa uzazi, ambayo ule ukuta wa nje wa zona pellucida unakuwa umetoka. Na inapoenda kujishikiza kwenye mji wa uzazi inakuwa ni siku ya 6 au siku ya 7 tokea mimba iweze kutunga. Na mara baada ya kujishikiza kwenye mji wa uzazi, siku ya 8, siku ya 10 ndipo ambapo kile kijusi ile kuta nje unakuwa umebadilika, umetengeneza kundi makubwa mawili, ambayo kuna kundi ambalo linaitwa cytotrophoblast, lakini pia kuna kundi lingine ambalo linaitwa syncytiotrophoblast ambayo inatengeneza homoni ya human chorionic gonadotropin hormone. Homoni hii ndio inayopelekea mama anahisi kwamba yeye ni mjamzito. Homoni hii huwa inapelekea changamoto mbalimbali ambazo mama anaweza kahisi kwamba yeye ni mjamzito. Lakini kwamba tukumbuke kwamba dalili ya kwanza kabisa ya mama kujihisi kuwa yeye ni mjamzito ni kukosa hedhi yake ya kawaida. Kama ulitarajia kuona hedhi tarehe fulani na ukaikosa na ulikutana na mwanaume siku za hatari, unajua kabisa kwamba mimi inawezekana ni mjamzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama ukichukua mfano tokea yai limeweza kurutubishwa ile siku ya 14 ambayo ndio siku ya ovulation, ukaongeza siku 10, ndipo ambapo ukifanya kipimo kinaonyesha kwamba wewe una mimba, kile kipimo cha mkojo, kwa sababu homoni tayari inakuwa imeshaanza kutengenezwa kwenye damu na mwisho wa siku imechujwa kupitia figo kwenye mkojo wako na inaanza kuonekana. Kwa hiyo siku ya 12, siku ya 14 ukipima mimba inaonekana, na ukichukua zile siku 14 ukaongeza siku 12 au siku 14 unakuta inakuja kuangukia kipindi ambacho utakuwa uanze hedhi nyingine. Kwa hiyo hedhi automatically utaikosa hedhi ambayo inafuata, na hiyo ndio dalili ya kwanza ya kujua kwamba wewe ni mjamzito. Kwa hiyo ni wiki ya pili, na hapa nazungumzia dalili za mimba ya wiki 2. Kwa hiyo wiki ya pili ndipo utaanza kuhisi kwamba wewe ni mjamzito kwa sababu umekosa hedhi. Ndio kipindi ambacho cha kujihisi kwamba wewe ni mjamzito. Lakini dalili nyingine ni kupata kichefuchefu. Unajua kwamba kunakuwa na ongezeko la homoni, hususan homoni mbili. Homoni ya kwanza ni progesterone hormone, lakini pia kuna homoni nyingine ambayo inaitwa human chorionic gonadotropin hormone, ambazo hizi homoni zinasaidia mimba iweze kuwepo pale. Hizi homoni zinapelekea changamoto, inaweza kapelekea mama mjamzito anapokuwa anaamka asubuhi anahisi kichefuchefu, au tunasema kwamba ni morning sickness, anahisi kichefuchefu. Wakati mwingine mama anaweza kawa anatapika. Lakini pia kuna dalili nyingine, kwa mfano kuna wale ambao mimba inapokwenda kujishikiza kwenye mji wa uzazi, anatokwa na damu ambayo tunaita implantational bleeding, ambayo huwa inatokea karibia na zile siku ambazo ulitarajia uweze kuona hedhi. Isipokuwa tu damu hii inaweza kawa kama ulikuwa unapata hedhi 4 siku 5, damu hii utapata kwa siku 2, na damu inaweza kubadilisha pedi mara moja au mara mbili. Kwa hiyo ni damu kidogo tu ambayo inatoka, inaweza katokea. Lakini kuna wengine ambao wanaweza kupata dalili nyingine ya tumbo kuuma, kama anapata maumivu ya kubana kwa chini ambayo tunaita abdominal cramps, ambazo zinatokea pale ambapo mimba inakuwa inajishikiza kwenye mji wa uzazi, lakini pia wakati mwingine kutokana na mabadiliko ya homoni. Lakini kuna dalili nyingine ambazo mama anaweza kawa anapata, kwa mfano kama kupata maumivu kwenye matiti, anakuta matiti kama yanachoma choma. Hii ni kwa sababu ya ongezeko la homoni ya progesterone katika kipindi chako cha ujauzito, hususan miezi ya mwanzoni kabisa, kuchoka kwa sababu ya ongezeko ya homoni. Lakini pia wanapata dalili nyingine za kupata gesi, wengine wanapata kiungulia, lakini kuna wengine ambao wanapata ile hali ya kujihisi uchovu mara kwa mara na kupenda kulala. Utakuta mama anakuwa anapenda kulala kila wakati na sio kawaida yake, ni kwa sababu ya ongezeko la homoni ya progesterone, penda mwili uweze kurelax na kuweza kulinda kijusi ambacho kimeshajisikiza kwenye mji wa uzazi. Lakini kuna dalili nyingine ambazo baadhi ya kina mama wanakuwa wanapata, ambazo wengine wanakuwa wanapata changamoto ya harufu, anaweza kawa anahisi harufu kali ambayo inampelekea kichefuchefu mara kwa mara, anaweza kawa hapendi kula mara kwa mara, lakini ni mtu ambaye anakuwa anatematema mate hapa na pale. Kuna baadhi ya kina mama wanakuwa na mabadiliko ya mudi, unakuta mama ni mkali, anakuwa na hasira. Kuna baadhi ya kina mama wanapata changamoto hizi wanapokuwa katika kipindi chao cha hedhi au wanapokaribia hedhi, huwa wanapata zile mood swinging, yaani anakuwa ni mkali, anakuwa na mhemko, mhemko wake unaongezeka. Kuna baadhi wao wanakuwa na changamoto za kupata choo kigumu kwa sababu ya ongezeko la homoni ya progesterone ambayo inapelekea mjongeo wa chakula kwenye utumbo au kwenye mfumo wa chakula kupungua, kwa sababu ya tumesema kwamba hii homoni inafanya kazi ya kupunguza ule mjongeo wa kuja kutunga. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba mara nyingi watu wengi wanakuwa wanagundua mimba tokea kipindi ambacho yai limeweza kutoka na yai likarutubishwa na mbegu za kiume, mara nyingi ni wiki 2 au siku 10 na kuendelea, ndipo hapo utahisi kwamba Una mimba katika kipindi chako cha ujauzito. Na unaweza ukafanya kipimo cha mimba kitaonyesha positive kama mimba yako tayari imeshakuwa na wiki 2 siku 14, au unaweza ukafanya, wengine wanaweza kufanya siku 9, kwa sababu homoni ya human chorionic gonadotropin huwa inaanza kutengenezwa kati ya siku 8 mpaka siku 11, na mara nyingi ni siku ya 10, na huwa mara nyingi inaongezeka kwa kasi zaidi, kwa sababu ndani ya masaa 48 huwa inakuwa imeongezeka mara mbili zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ilianza kutengenezwa siku ya 10 mara baada ya kile kijusi kuweza kujishikiza na kuanza kutengeneza hiyo homoni, ina maana kwamba siku ya 12 ile homoni inakuwa imeongezeka mara mbili zaidi, kwa sababu ina mtindo wa kudabo kila baada ya masaa 48 au kila baada ya siku 2. Kwa wale ambao walikuwa na changamoto kwamba wajue lini waweze kufanya kipimo cha mimba, lini waweze kujua kwamba wana ujauzito, wana uwezo wa kufanya kipimo hichi mara baada ya wiki 2 tokea wanapohisi kwamba yai liliweza kutoka, mara baada ya kukosa hedhi ya mwezi unaokuja, unaweza kupima mimba yako na kugundua kwamba una mimba. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana. Baadhi ya kina dada wamekuwa wakiniuliza swali kuhusiana na dalili za mwanzoni za ujauzito zikoje. Wengi wamekuwa wakiuliza swali hilo kwamba utajuaje kama una ujauzito wa mwanzoni. Unaweza ukaklik suggestion hii hapa na ukasikiza video hiyo kuhusiana na dalili za mwanzoni, hususan mwezi wa kwanza wa ujauzito. Dalili zake ni zipi? Karibu sana.